Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na maoni ya watu baada ya hii picha yenye tafasiri kubwa kuweza kupostiwa bwana, kwamba Nigeria ni artisti pamoja na Tanzania ni artisti.
Yep.
Hapa kama ambavyo tumetoka kukuelezea kwenye content ambayo imepita kwamba ukiangalia kwa makini hapa utagundua Nigerian artist wao kinachomaanishwa kwenye huu mchoro wao wanasaidiana kwamba bwana Wizkid ndo yuko top, alafu anamvuta Burna Boy, Burna Boy anamvuta Davido, Davido anamvuta Mayorkun, Mayorkun anamvuta Fireboy, Fireboy anamvuta Check First, huyu hapa anamvuta Joeboy, Joeboy anamvuta Sky anamvuta Don Jazzy na Rema.
Wanasapotiana. Uko juu. Burna Boy. Kaita.
So hawa wote wanasapotiana
Manake ni wa kiume kwanza hao. Bado na wa kike pia kuna wenda na wenyewe wa kike pia wanasapotiana hivyo, wakina Tiwa Savage, wakina nani.
wao. Sasa ukija kwa kibongobongo Tanzanian artist hapa utaona kila mmoja wanaosapotiana hapa ni Aba na Marioo basi.
Yaani hapo kwamba sababu kwamba mpanda mwana, panda fika kule juu.
Kwa sababu Aba siaga anamtengenezea Marioo mabiti manini,
Anamtengenezea magoma yeye nini kwamba aba magoma yake mengi ya Marioo anatolea pale, kwa hiyo inabidi anampush mwanangu panda mwanangu utafika.
kwa hiyo anampush kwamba jamaa nao utafika. Diamond ndio yuko kileleni huku, lakini pia yeye anakwea mwenyewe kwanza mwenyewe amehangaika, alafu amemtoa Alikiba pale.
Yaani hicho kilele kwanza kachoka. Alipofika tu hivi da Alikiba anataka kushuka na yeye.
Alikiba ananing'inia.
Ananing'inia.
Ben Pol hapa tayari ameshatoka kwenye game.
Kwa maana yake yani hapo ujio wa Jux ulimtoa Ben Pol. Kwa Ben Pol hawakushikana. Yani ile unajua hao wote wanaimba R&B. Ndio maana hata kuna ngoma moja share kuimba kwamba walikuwa nikuchane, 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 kama vile wanabishana kwamba mimi ni mkali zaidi yako, kwanza wewe unahongwa mara nini
Nikuchane. Kwa hiyo wote wanaimba aina moja ya muziki.
Kwa maana yake ilikuwa takiwa washikane, lakini ujio wa Jux tu Ben Pol hatujui aliangukia wapi.
Harmonize hapa yuko chali.
Amechoka.
Kwa hapa tafasiri yake ni kwamba kila mmoja anasota kivyake.
Kivyake.
Huyu hapa akasema kwamba Ben Pol sijui kama atapona huko anapodondokea. Sasa kwamba naangalia insta zao hao Nigerian artist mbona hawapostiani kuomba kura. Anasema ila Tanzania ni artisti naona ndo anapostiana sana ise. Umeingia saa kwamba acha uchonganishi wewe. Kwa saa kwamba kwa Ben Pol ndo kashaanguka. Kwa sababu kwamba ndio Tanzania, kwamba ndio Tanzania, ndo Tanzania ni artist wako hivyo, hasa huyo Sadala mnemtetea uzalendo. Hivi huo uzalendo ni wa kweli tu, ni wa kwake tu? Kawaida yake na timu yake ikitokeaga media yoyote ikisapoti msanii na watu wakamsifu huyo msanii ni vita kwake. Wanataka kunishusha, kwamba wanataka kunishusha hawataweza. Hivi ni kwa nini yuko hivyo?
Sadala.
Kwamba akitokea msanii yoyote akasapotiwa na watu pamoja na media, manake huyo msanii anataka kunishusha.
Inaonekana nataka kunishusha.
Sasa kwamba Alikiba aning'inia mwenyewe da, kwa sababu kwamba Diamond mbona kamsukuma Alikiba, kwa sababu kwamba Ben Pol yuko hoi, kwa sababu kwamba Ben Pol kwenda huko, kwa sababu kwamba Aba anamfanya nini hapo Marioo, kwa sababu kwamba hapo kwa Marioo sasa, kwa sababu kwamba mbona Baba Levo hayupo hapo au sioni
Wanachukua wale kidogo ambao wanatikisa kwamba kweli wanapambana, kwa sababu Diamond tunaweza kusema kwamba anawakilisha WCB yote, kwa sababu wao ndio wameshikana.
bwana majini.
Umeona, kwa wala kina usipoona Rayvanny anawakilisha Diamond, usipoona Zuchu anawakilisha Diamond, hivyo hivyo kina Lava Lava, kwa sababu wao ndio wanashikana, wanabebana kwamba wewe ufike sehemu fulani ufike. Lakini wasanii wengine ambao wako nje ya record label wanakuwa kidogo hawasapotiani kwa nguvu kama zote, unamwacha mtu aende hivyo hivyo kibisha.
Huyu hapa akaja akasema kwamba jamani, shida sio kumsifu msanii wao, kwa nini wamsifie huku wakimpiga majungu Diamond? Manake huyu hapa amekuja kumjibu aliyesema kwamba Tanzania ni artist ndo wako hivyo, kwamba hasa huyo Sadala mnayemtetea uzalendo, uzalendo sijui uzalendo ni kwake tu. Kawaida yake na timu yake ikitokeaga media yoyote ikamsapoti msanii na watu wakamsifu huyo msanii, basi ni vita kwake. Wanataka kunishusha Hawataweza. Anasema sijui kwa nini huko hivyo.
Kwa hiyo hapa akajibu kwamba ni kwa sababu wale wanaomsifu wanamsifu kwa kumtukana yule, kwa kumlinganisha na Diamond.
Diamond
Kwa maana kama unamsifu msanii wewe basi msifu tu kwamba wewe sivyo kikweli, muziki unaopeka unaenda vizuri, unafanya vizuri sana kwenye game, na kwanza sio kwamba unaenda kumkalisha mtu fulani.
msifu kivyako na sio kuonesha kama unashindana.
Kwa jinsi unavyoenda Harmonize simuoni kwenye game. Kwa jinsi unavyoenda Alikiba unaenda kumkalisha. Oh, Diamond unaenda kumkalisha, na kwa sio. Kwa hiyo kama unamsifu kwamba uko vizuri, vizuri tu na sio kwa
Sasa kwamba kuna mtu mwenye majungu kama Diamond, acheni kureply ujinga nyie, kwa sababu kwamba sisi kama Wakenya we will vote for Olua Burna Boy mpaka heshima idumu. Kwa sababu kwamba nikuulize ni mara ngapi Alikiba kaitwa kwenye matamasha ya Wasafi tena sio bure na akaanza majungu. Mwaka wako wa mwisho kumsikia Mondi akimpiga majungu huyo Kiba. Anasema kwamba Forbes kwamba okay, anasema kwamba mwaka wako wa mwisho kumsikia Mondi akimpiga majungu huyo Kiba ni upi? Forbes kaisema Mondi kilichomuuma ni nini? Anasema Swahili Nation, Mondi anapiga promo albamu yake, kinachomuuma ni nini? Aanze maneno haya. Huyo Harmonize mwaka jana Mondi aliimba zake Jeje alisema popote kwenye nyimbo au ulimsikia au alisema Alikiba popote kwenye nyimbo yake. Medioka anasema kwamba alivyosema Mondi, kwani Mondi alijibu Harmonize akaimba ushamba akamdisi Mondi, alafu alivyoitwa Nchumali basi anaona anaonewa. Yani ni nyie tu kwamba ni nyie tu akifanya Mondi si sawa, ila nyie inakuwa fresh. Anasema kwamba kila Mondi anachokifanya basi nyie mnaonewa, sio sawa bwana.
huyo ni Wasafi huyo. Kanika mambo mengi sana kwamba kama ni kusapoti Diamond asha kumuita Alikiba kwenye show, kwamba na tutakulipa pesa. Nakumbuka ile alikataa kwamba wanamdisi
Lakini Alikiba akakataa, akasema kwamba mwaka wa mwisho kumsikia Mondi akimpiga majungu huyo Kiba ni upi? Kwamba Forbes kaisema Mondi kilichomuuma ni nini?
Alikiba ni nini?
Swahili Nation, Mondi anapiga promo albamu yake, kinachomuuma ni nini?
Na yeye kwenda wanakosoa. Kwa na huyu Harmonize naye kwamba kuimba alimba ushamba akimdisi mwamba, afu na Harmonize poja kujibu na yeye kwamba mjomba Chumali kachinja mang'ombe ani zidi kwa kiti, unaona si walivyonionea.
Mchumani akasema anaonewa.
Mambo ni mazito sana, ndio muziki wa Kitanzania. Kwa inabidi kila mtu aende kivyake, kama tunavyoona kwenye picha hiyo, kila mtu atatembea kivyake.
Du. Huyu akasema si koko si kanda mbili, yani vyote havikupendezi. Mwanangoko sio nawili, atope binutelezi. Taishia kututabili tubomoke, inasonga miezi. Mola amesha tabili, usijichoshe, livunjike penzi. Ona umekosa nuru, umekosa bahati huna, unaitwa kunguru ukifanya kwamba ukifika wananuna.
Umekosa fika wana ndo mwana.
Ndondondo mwanachululu asiye kwamba asiye buzi wataka chuna, mengine ni sikufuru. Anasema kwamba hazikukai maskara wala makeup zinakushuka, usome kuparara, mwili shock up zimetenguka, uso sauti ya stara, pakudeka unaweuka. Anasema jimbo koko ajibu wa koko la Mbagara unabweka na kubwetuka. Hapa akasema wala unisumbuyo. Kwa hiyo hapa amemjibu aliyesema kwamba
Hao ni Wasafi.
Diamond binafsi. Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.